Wapendwa, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi. Tunaposoma vitabu mbalimbali vya Kiislamu tunapata ushahidi kwamba dola, viongozi waliokuja baada ya kifo cha Muhammadi walichakachua Qur'an, walibadilisha sehemu nyingi katika Qur'an. Miongoni mwa namna Qur'ani ilivyobadilishwa ni ushahidi ambao Imamu Baihaqi anausimulia katika hadithi iliyopokelewa, hadithi namba 13419, ambapo ananukuu anasema kwamba Umar bin Khattab alipita kando kando ya mvulana kijana mdogo ambaye alikuwa akisoma Qur'an na akawa yuasoma Suratul Ahzab sura ya 33 aya yake ni ya 6. Nabii ni bora zaidi kwa waumini kuliko nafsi zao, na wake zake ni mama zao, na yeye nabii ni baba yao. Wa huwa abu lakum, na yeye nabii, yeye mtume ni baba ya waumini. Sasa Umar akamuuliza yule kijana, ulikuwa unasoma nini? Hebu soma vizuri. Yule kijana akamjibu, hii ni Qur'ani, huu ni msahafu wa baba yangu, hii ni Qur'ani ya baba yangu. Omar akaenda kwa baba yake yule kijana na akakwenda kumuuliza baba yake na yule kijana kuhusu jambo hilo kwamba vipi mwanao anaongeza maneno katika Qur'an. Baba mtu akamjibu Omar akasema, mimi nilikuwa wakati wa mtume ninajishughulisha na Qur'an, nilikuwa nikiisoma Qur'an, wakati wewe ulikuwa ukihangaika na shughuli za soko, yani ulikuwa unahangaizwa na hela sokoni kule. Kipindi hicho mimi nilikuwa ninasoma Qur'ani moja kwa moja kutoka kinywa kitukufu cha Bwana Mtume. Haya sio maneno yangu wapendwa, haya ni maneno ambayo yanasimuliwa na Imam Baihaqi akisimulia swala hili la namna Omar na wenzake walivyochakachua Qur'an. Sasa maneno hayo hayajasimuliwa tu na Imam Baihaqi katika hadithi hiyo, lakini pia hadithi inayofuatilia anaendelea hadithi hii imesimuliwa vile vile na Imamu Suyuti. Imam Suyuti akieleza anasema amehadithia Bajala kwamba Umar bin Khattab alipita kando kando ya mvulana aliyekuwa akiisoma Qur'an na halikawa anasoma Suratul Ahzab aya yake ya 6, nabii ni bora zaidi kwa waumini kuliko nafsi zao, na wake zake ni mama zao, na yeye nabii ni baba yao. Omar akasema, mvulana kasome vizuri. Yule mvulana akamwambia, huu ni msahafu wa baba yangu Ubay ibn Kab. Kwa hiyo Omar akaondoka akakwenda kwa Ubay ibn Kab. Sasa Imam Suyuti anatueleza yule baba mtu alikuwa ni Ubay ibn Kab. Kwa hiyo akaenda kwa Ubay ibn Kab na kumuuliza, inakuwaje mwanao anasoma maneno mengine ndani ya Qur'ani ambayo hayapo kwenye Qur'ani yetu hii? Yule bwana Ubay ibn Kab akamwambia Omar kwamba mimi nilikuwa nikijishughulisha na Qur'ani zama za Mtume, nikijifunza Qur'an, wakati wewe ulikuwa ukihangaika na mihangaiko ya masoko kule. Kwa hiyo haya ni uthibitisho mwingine kutoka kwa Imamu Suyuti kwamba tukio hili lilitokea. Sasa hili sasa linatufanya tuanze kuoji maswali. Maswali menyewe tunaanza kuyaoji kwa sababu inaonekana hapa wazi kwamba kuna jambo ambalo limetendeka. Aidha Imam Suyuti atakuwa ni muongo, aidha Ubay bin Kab atakuwa ni muongo, au Umar atakuwa ni muongo. Wawezi wakawa wote wako katika haki. Sasa hebu tuendelee kidogo hapa, tumuone huyu Ubay ibn Kab kwanza. Ubay ibn Kab ana nafasi gani kwa Mtume? Kabla ya hapo Imam Bayhaqi anaendelea katika hadithi ya 13420 anasema ametuarifu Abu Abdullah Al-Hafidh akisema Muhammad bin Amr Al-Basri wa Baghdadi alituarifu Ishaq ibn Isam anasema Abu Hudhaifa alituarifu Yunus kutoka Talia kutoka kwa Hatha bin Abbas kwamba alikuwa Ibn Abbas, yani Abdallah ibn Abbas alikuwa akiisoma aya hii, nabii ni bora kwa waumini kuliko nafsi zao na wake zake ni mama zao, na yeye nabii ni baba yao. Yani Ibn Abbas, Abdallah ibn Abbas katika usomaji wake wa Quran, na yeye pia alikuwa akiongezea yale maneno wa huwa abu lakum, wa huwa abu lakum. Maneno hayo alikuwa akiyaongezea katika sura hii, Suratul Ahzab aya ya 6. Sasa haya yamekuja kunakiliwa na wanachuoni wakubwa kabisa ambao wamelielezea tukio hili. Sasa swali la kujiuliza, iki kisa pia kimekuja kurejelewa katika ukisoma Mustadrak al-Hakim hadithi namba 3556 utaona kwamba Abdullah ibn Abbas yeye alikuwa ni mtu ambaye ni mtu miongoni mwa mabingwa wa kuifahamu Qur'an. Siku moja Mtume alimkumbatia akamwomba Allah akasema, ya Allah, mfundishe huyu kitabu, mfundishe huyu Qur'an. Kwa hiyo Allah akawa amemfundisha Abdullah ibn Abbas Qur'an. Yeye ni sahaba aliyefundishwa Qur'ani na Allah mwenyewe, kapewa maarifa ya Qur'ani na Allah mwenyewe. Sasa ni kujiuliza baina ya Abdullah ibn Abbas ambaye ni binamu yake na Muhammad, ni kaka yake na Muhammad, na huyu Omar bin Khattab, nani ambaye mwenye ufahamu wa Qur'an, pamoja na Uthman bin Affan ambaye kachoma misaafu alafu kaihariri, kaondoa ya kuondoa, kaongeza ya kuongeza. Sasa utajiuliza baina ya hawa wawili ni nani ambaye tumfuate, kwa maana kwamba ni nani kati yao atakuwa akitueleza Suratul Ahzab ya kweli, aya ya 6 ya kweli ni hipi? Ni ile ambayo imenyofolewa maneno wa huwa habu lakum, au ni hii ambayo ina maneno wa huwa habu lakum, kama alivyokuwa akisoma Abdullah ibn Mas'ud, alivyokuwa akisoma Ubay ibn Kab na alivyokuwa akisoma Abdullah ibn Abbas. Sasa huyu Ubay ni nani? Mtume aliwahi sema akiwaambia maswahaba zake, isomeni Qur'ani kwa watu wanne. Na Mtume watu wanne aliwapendekeza, wa kwanza alikuwa ni Abdullah ibn Mas'ud, wa pili alikuwa ni Ubay ibn Kab, wa tatu alikuwa ni Salim mwachwa huru wa Abu Hudhaifa, yani zamani alikuwa mtumwa wa Abu Hudhaifa akaachwa huru, alafu wa nne ni Muadh bin Jabal. Mtume amesema ikiwa mnataka kuijua Qur'ani hakika, nendeni mkasome kwa maswahaba hawa wanne. Sasa tukienda kwa maswahaba hawa wanne, tukienda kwa Abdallah ibn Masud, tukienda kwa Ubay ibn Kab, akitusomea Suratul Ahzab aya ya 6, anasoma huku akiongeza maneno hayo, na Nabii Muhammad ni baba wa waumini. Hatuzungumzii baba katika kwa maana ya kinasaba, la, ni kama vile wake zake ni mama za waumini. Sasa swali, kwenye huu msahafu wa sasa hivi, msahafu wa sasa hivi umeyaondoa hayo maneno. Leo Qur'ani ya sasa hivi Suratul Ahzab, hebu tuisome Suratul Ahzab sura 33 aya ya 6, tarjama yake kwa Kiswahili inasema hivi, aya ya 6, na sikiliza vizuri hapa, inasema Nabii ni bora zaidi kwa waumini kuliko nafsi zao, na wake zake ni mama zao, na jamaa ni karibu wao kwa wao katika kitabu cha Mwenyezi Mungu kuliko waumini wengine na wahamiaji. Yale maneno wa uwa abu lakum, na yeye Muhammad ni baba ya waumini, wameyanyofoa. Nani kayanyofoa? Kayanyofoa Uthman bin Affan, kayanyofoa Abubakari na mwenzake Omar bin Khattab. Watu hawa watatu ndio walihusika katika kuhariri, wakimtumia kibaraka chao aliyekuwa akiitwa Zaid bin Thabit. Alikuwa ni kijana mdogo wa Kianswari, wakamtumia yeye kuhariri Qur'ani. Kwa hiyo huu Qur'ani ya sasa hivi hakiamka Muhammadi wala hana habari nayo.
Yeye amekufa, hali Suratul Ahzab aya ya 6 inasema yeye Muhammadi ni baba wa waumini, wa huwa abuuu lakum. Lakini baada ya kifo chake yakanyofolewa yale maneno, ukabaki msahafu katika Suratul Ahzab ukawa hivi unavyosema. In fact, sura hii Suratul Ahzab wakati wa Mtume ilikuwa na aya karibia 286. Leo hii ndani ya Suratul Ahzab kuna haya 73, manake sura 127, aya 127 zimenyofolewa, zimechakachuliwa, zimeondolewa, hazimo tena ndani ya Suratul Ahzab pekee. Hivi ndivyo walivyochakachua Qur'ani ya Allah na Muhammadi baada ya kifo cha Muhammadi. Mungu akubariki. Asante kwa kunisikiliza.